Tumewaita hapa kuwajulisheni na kuwaomba msaidie kuujulisha umma juu ya mkutano wa sita wa Jukwaa la Wahariri Tanzania utakaofanyika Zanzibar. Mkutano huu utafanyika kati ya tarehe 9 mpaka tarehe 11. Utafanyika katika ukumbi wa Dr. Idris Abdul Wakil, zamani ukumbi wa Baraza la Wawakilishi, na tunalenga mkutano huu ushirikishe wahariri wasiopungua 150, na kati ya wahariri hao tayari tumekwisha peleka mialiko kutoka kwa wahariri wa nchi sita, na nchi hizo ni Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Malawi na Zimbabwe. Tumewalika wenzetu hawa kwa maana ya kwamba taaluma ya habari tunadhani kwamba ni balozi wa maendeleo ya jamii yetu tuliyomo, na kwa ubalozi huo tunahitaji kujenga umoja na utangamano wa kitaaluma katika jumuiya yetu ya Afrika Mashariki, SADC, na mbele ya safari tunalenga tuwe na mikutano mikubwa zaidi kuliko huu ambao tunaufanya wenyewe kama wahariri wa Tanzania. Mtakumbuka siku za nyuma tulikuwa tunafanya hii mikutano kama kimya kimya hivi lakini tumebaini kwamba wakati umefika kwa nchi yetu kuchukua nafasi yake iliyokuwa nayo hiyo miaka iliyotangulia, kwa maana ya kwamba Tanzania ilikuwa inaongoza katika mambo mengi, kidiplomasia, katika kupigania uhuru wa nchi za kusini mwa Afrika, katika kupigania uhuru wa nchi mbalimbali duniani, kufanya ukombozi. Na waandishi wetu walikuwa wakienda katika nchi nyingi kama Urusi, Amerika ya Kusini, samahani. Tulikuwa na wanachama kwenye vyombo vya habari vya Jumuiya ya Madola, ushiriki wetu ulikuwa juu, lakini hapo katikati ni kama tulilegea legea. Kwa hiyo sasa tunaanza kurejesha ule moyo wa Tanzania kushiriki kwenye majukwaa ya kimataifa, na si muda mrefu mtaendelea kuliona Jukwaa la Wahariri Tanzania likizidi kuongeza kasi. Na tunafanya uchechemzi pia kwenye masuala yanayohusiana na sheria zinazohusu vyombo vya habari, haki ya kupata habari na uhuru wa vyombo vya habari. Samahani. Mgeni rasmi ni Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ndiye mgeni rasmi katika mkutano huu. Na mada kuu ya mkutano huu au maudhui makuu ya mkutano huu, tunalenga uchumi wa bluu na mawasiliano ya umma. Tunamaanisha nini kwa uchumi wa bluu na mawasiliano ya umma? Na ni uchumi wa buluu. Ukisema bluu ni Kiingereza, Kiswahili ni buluu. Uchumi wa buluu na mawasiliano ya umma, kwa maana ya kwamba Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi alipoingia madarakani ameanza kuizungumza hii dhana ya buluu, uchumi wa buluu, uchumi wa buluu. Na watu wengi wakadhani kwamba ni uvuvi wa samaki. Lakini tumekuja kubaini kwamba uchumi wa buluu una mambo mengi ndani yake. Ndio huo uvuvi upo, lakini swala sio uvuvi peke yake. Kuna vitu vingi, kuna uchimbaji wa mafuta, uchimbaji wa gesi, usafirishaji. Kwa mfano Zanzibar wanalima karafuu. Zile bandari za Mangapwani, Mpigaduri na Malindi ambazo Zanzibar imepanga kujenga bandari za kisasa kabisa, zikishakuwa bora, ina maana na vyombo vya usafirishaji vinavyofika pale kwa maana ya meli, zitakuwepo meli kubwa bora zinazoweza kupiga nanga na kuondoka kwa wakati mwafaka. Sasa usafiri wa majini ukiimarika, Ina maana uuzaji wa karafuu, mwani nao utakuwa umeimarika. Lakini tumeona katika zile pesa za COVAX kilichotuvutia kwamba kwa nini twende Zanzibar. Rais wa Zanzibar anawawezesha wavuvi wa Zanzibar kupata vifaa vya kisasa vya kuvua samaki. Na amesema kwamba wanakuja na teknolojia ya kisasa, badala ya kurusha majarufe, mitego, alafu unaanza kuvizia kwamba samaki unavuta yale makokoro. Sasa hivi watakuwa wanatumia GPS na teknolojia ya Fish Finder. Fish Finder unaingiza mtego alafu kuna kuwepo teknolojia ya kukueleza wapo wapi samaki. Kwa hiyo kama mtu alikuwa anashinda, anasubiri, anavizia upepo, lakini atakuwa na binocular, ana kifaa kinachomuonesha wapi wapo samaki, akamate samaki wa size gani. Maana sasa hivi yale makokoro tunavua kila kitu mpaka mazalia, lakini ile fish finder inakuwezesha kusema nataka samaki wa kilo 10 tu, nataka samaki wa kilo 2 tu. Sasa haya ni maendeleo makubwa tuliyodhani kwamba Jukwaa la Wahariri Tanzania likishirikiana na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, sawa na zilivyofanya nchi nyingine. Ufaransa walishirikiana na vyombo vya habari katika kukuza uchumi wa buluu. Hungary walishirikiana na vyombo vya habari katika kukuza uchumi wa buluu. Scandinavian countries zimeshirikiana na vyombo vya habari kwa kiwango kikubwa katika kukuza uchumi wa buluu. Kwa hiyo tukaamini kwamba na sisi kama kule nchi nyingine hizi zimefanya na zikafanikiwa, kwa nini sisi Tanzania vyombo vya habari visishiriki? Maana tuna milango hii ya habari za uchunguzi, lakini na habari zenye maslahi mapana kwa taifa. Kwa Kiingereza tunasema public interest journalism. Kwa hiyo si wakati wote tutafute yaliyo mabaya. Sisi tunaweza kuwa chuo cha kuifundisha jamii bila mtu kulazimika kuingia darasani, lakini akawa na uwezo mkubwa wa kubadili maisha yake, akaishi maisha yaliyo bora zaidi. Vyombo vya habari vikitumika kuwaeleza wananchi fursa zilipo. Mwanzoni niliwaambia hapa kwamba wakati tunaanza kwamba ni nani anayetaka kuishi maisha ya shida. Sikupata hata mmoja kati yenu ambaye anasema kwa kweli mimi nataka nijipake masizi ndo nionekane ni mzalendo zaidi. Kwa hiyo kama vyombo vya habari vinaweza kupata hizi fursa, vikashirikiana na serikali kuonesha hizi fursa ziko wapi na zinapatikanaje, nadhani ni jambo jema sana. Kwa hiyo ndio maana vyombo vya habari vikaamua kusema uchumi wa buluu na mawasiliano ya umma, kwamba okay, huku kuna wataalamu wanaofahamu uchumi wa buluu ni nini, lakini umma hauna mawasiliano kujua kwamba wafanye nini ili kuaccess huo uchumi wa buluu. Kwa hiyo tukasema mkutano wetu huu utafungua milango ya kuwawezesha Wazanzibari, lakini sio Wazanzibari peke yake, kwa sababu uchumi wa buluu ukifanikiwa Zanzibar, spillover effects tutaziona hata huku bara. Kwa hiyo Zanzibar kwa mfano, wakianza kuwa na chakula, kutumia chakula kwa kiwango kikubwa, wakahitaji labda mayai, kuku. Hapa Tegeta tuna ardhi tele, kwamba watu wanaweza ukajikuta wanakuja wawekezaji badala ya hali ilivyo sasa, kuku wengi Zanzibar wanatokea Brazil. Kwa hiyo badala ya watu kuendelea kununua kuku kutoka Brazil, uchumi wa buluu kama umekuwa, tunawaambia watu waise, fugeni kuku kwa viwango vinavyostahili, uzeni hapa Zanzibar. Badilisheni jinsi ya kulima mchicha na kufungasha mchicha, kwa sababu kulima ni jambo moja, lakini packaging ni jambo jingine. Sasa hivi kwa nchi za Ulaya imefika mahala ukienda kwenye masoko kama Asda, Sainsbury, Tesco, yani unanunua mchicha, unakwenda unaweka kwenye sufuria unapika, hata kukatakata wameshakatakata. Sasa sisi unakuta mama anauza mchicha, una ile mizizi na mizizi ina mchanga mchanga, ina vumbi lake na udongo. Sasa inabidi sasa tuanze kuelimisha Watanzania kwamba tunaweza kuuza mchicha mpaka kwenye soko la Marekani na tukapata soko kubwa, lakini hatutauza mchicha wetu huu ambao una udongo na michanga. Lazima tuangalie packaging. Kwa hiyo kwa ufupi sana ndio hilo tumewaitia, tukiomba mtuunge mkono. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi ametuunga mkono. Tunazishukuru taasisi mbalimbali ambazo mpaka sasa zimeonyesha nia ya kutuunga mkono kufanikisha mkutano huu, kwa sababu sisi kama Jukwaa la Wahariri hatuna mfadhili.
wa kusema kwamba anatuletea hata shilingi milioni 20. Na mkutano wenyewe gharama yake ni shilingi milioni 184 mpaka kuukamilisha, kuanzia ukumbi, kusafirisha wahariri, kusafirisha watu kutoka nje ya nchi na huduma nyinginezo. Kwa hiyo tuombe wale ambao tumewapelekea maombi na wakaonesha nia ya kutusaidia, basi watambue kwamba Jumatano ijayo ndio siku ya mkutano wenyewe na siku zimetuishia. Kwa hiyo tushirikiane, lakini na nyie tuwakaribishe Zanzibar. Wahariri wanakwenda pale si kwamba wanalipiwa kwa 100%, lakini kwa vile ni wanachama tunawaalika na tutakuwa na punguzo. Tumeomba baadhi ya taasisi zisaidie hata kwenye usafiri, kwamba badala ya kulipia tiketi shilingi 25,000 unakuta tunapata punguzo, atalipia 15,000. Tayari msaada huo tumeupata. Lakini pia tukiamini kwamba na ninyi waandishi wa habari mshiriki kikamilifu kwenye mkutano huu. Tunalenga mbele ya safari tuwe na utamaduni au utaratibu wa kukutana siku moja, vyombo vya habari, waandishi, wahariri wote tukutane kwenye nyumba hii moja ili tuweze kunani. Sasa nisiende huko maana naweza nikajikuta ninatoka kwenye mada, lakini cha msingi ndio hicho. Tunafanya mkutano tarehe 9 unaanza, mgeni rasmi Rais Mwinyi, na utaisha tarehe 11 kwa ratiba iliyopo. Tutakuwa na mawasilisho ya kitaaluma tarehe 10 na wadau waliotusupport tarehe 9 watafanya mawasilisho, na tarehe 11 tutafanya kitu kinaitwa excursion, utalii wa ndani, ambapo huo utalii wa ndani tutatembelea maeneo mbalimbali kama Jozani kwenye wale kima wa aina yake, kuna kule Dolphin Kizimkazi wanarukaruka, lakini pia tunaandaa utaratibu kupeleka hata watu Pemba. Kuna watu wanasikia karafuu na inawezekana hata kati yetu hapa kuna watu hawajawahi kuiona karafuu yenyewe hivi zaidi ya picha. Baadhi ya wahariri wakasema hawajawahi kuiona mikarafuu. Kwa hiyo tukasema tufanye utaratibu, ikiwezekana tuwapeleke wachache Pemba, lakini wafanye excursion Zanzibar, lakini kwa sababu lengo ni lile lile la kuelimisha, wafanye documentaries, watangaze vipindi mbalimbali, waoneshe Zanzibar ilivyo. Na kwa kweli Zanzibar inahama, inakwenda kwa kasi kiuchumi.